Wajumbe wake na watu wake ndio kazi zao, lakini Mungu wetu anapenda tusogee na tufurahi.
N'abakozi biwe n'intumwa ziwe, igikorwa cyabo. Ariko Imana yacu ishaka twegere kandi tunezerwe.
Yakobo anasema hivi,
Yakobo avuga uko:
lazima mshinde, lakini hamwezi kushinda wakati mnapigana katika mwili,
ni itegeko muneshe, ariko ntimushobora kunesha mu gihe mugwana mu mubiri,
wakati mnajaa tamaa,
mu gihe mwuzuye ibyifuzo by'umubiri, ntimushobora kunesha.
hamwezi kushinda. Wakati mngali na vita katikati yenu
Mu gihe mugifise intambara hagati muri mwebwe
zinazotokana na tamaa, zinazotokana na wivu, zilizo ndani na chuki na uadui,
zivana no kwifuza, zivana n'ipfuhe, zizanana n'urwango n'inzigo, ntimushobora kunesha.
hamwezi kushinda. Hata mkiomba hamtapata.
Naho mwosaba ntimworonka.
Na kwanza hamuombi, ndio maana hamna.
Icya mbere ntimusenga, niyo mpamvu ataco mufise.
Lakini mawazo ya Mungu ni ili tuwe
Ariko icyiyumviro cy'Imana ni ukugira tube uronke ibyawe,
pate vya kwako, upate maisha yako, upate ujio wako, lakini haupati juu unatamani vya mwengine,
uronke ubuzima bwawe, uronke kazoza kawe, ariko ntakuronka kubera wifuza iby'uwundi.
na katika hayo una wivu,
No muri ibyo ufise ipfuhe,
haufurahii maendeleo ya wengine,
ntunezerewe iroranirwa ry'abandi,
haufurahii sifa za wengine,
ntunezerewe kuvugwa neza kw'abandi,
haufurahii heshima ya wengine,
ntunezerewe icyubahiro cy'abandi,
haupendi wengine wasemwe vizuri.
ntushaka abandi babavuge neza.
Hiyo inaitwa wivu.
Ibyo ryitwa ipfuhe.
Na utakapokuwa na wivu, hata ukiomba hautashinda.
Ugize ipfuhe, naho wosenga ntuzonesha.
Juu ya nini?
Kubera iki?
Hauko pamoja na Mungu.
Nturi kumwe n'Imana.
Ukipenda kushinda vita, jiunge na Mungu.
Ushatse kunesha urugamba, ifadikanye n'Imana.
Amen.
Amen.
Nani anapenda kushinda vita? Mimi napenda kushinda vita leo.
Ninde ashaka kunesha urugamba?
Haleluya.
Amen.
Napenda nishinde vita leo.
Shaka kunesha urugamba uyu munsi, ariko kugira uneshe neza, ishyire ku Mana.
Lakini ukipenda uishinde vizuri, jiunge kwa Mungu. Na Mungu kuna kitu anachukia.
N'Imana hari ikintu yanka.
Mungu hapendi tamaa za mwili.
Imana ntishaka ibyifuzo by'umubiri, ntishaka ibikorwa by'umubiri.
Hapendi matendo ya mwili. Macho inaleta tamaa.
Amaso arifuza,
Tamaa hii wanasema kugusa inaleta tamaa.
byitwa gukora ko bizana kwifuza.
Harufu inaleta tamaa.
Akamoto gatuma wifuza, umunwa nawo ugatuma wifuza, ndetse no kumva bituma wifuza.
Kuonja inaleta tamaa. Hata kusikia inaleta tamaa. Tulisema kimarefu hiyo siku ya 4.
Nivyo twarabivuze kuwa kane, uwo munsi turarenganye.
Leo tunapita tu. Sasa hivi vyote viungo vya mwili vinaweza kuletea tamaa.
None ibi bihimba byose by'umubiri birashobora kutuzanira kwifuza.
Mwenye anavitiisha ni Roho wa Mungu ndani yetu.
Uwutuma bica bugufi ni Mpwemu w'Imana muri twebwe, ni inkomezi z'Imana muri twebwe.
Ni nguvu za Mungu ndani yetu. Wakati tunampa Mungu nafasi.
Mu gihe duhaye Imana ikibanza,
Lakini tukiacha hizi tamaa ziwe kubwa,
ariko turetse izi ngeso ngo zijye ahabona,
Mungu anakuwa mbali nasi.
Imana ikijya kure yacu.
Ndio maana alisema mnatamani lakini hamna.
Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo murifuza ariko ntimuronka.
Amen. Na ndani yenu tabia za mwili ndio zinainuka sana.
Amen. Kandi muri mwebwe ingeso z'umubiri nizo zirahagaragara.
Shetani akikuona hapo anajua hautashinda.
Shetani akubonye ngaho azi ko utanesha,
Hata ukimkemea anajua hataenda.
naho ugenda arazi ko udashika,
Hata ukimgombanisha hatatoroka.
naho mugwanya nturengana.
Lakini Biblia inasema hivi, mtii Mungu, ingia katika yeye, tulia katika Mungu, nyenyekea katika Mungu.
Ariko Bibiliya ivuga uku: umvira Imana, injira muri yo, tekana mu Mana, ca bugufi mu Mana.
Haleluya. Kuna nafasi moja alisema,
Amen. Hari ahantu yavuze
enyi wazinzi, sio wazinzi wenye wanaonana kwa mwili tu,
ati: mwe mwabasambanyi, si abasambanyi bo ku mubiri gusa,
ni watu wenye hawana msimamo.
ni abantu bari ba ntaho mpagaze.
Leo wako kwa Mungu, kesho wako kwa shetani.
Uwo munsi bari ku Mana, ejo bari kwa Shetani.
Wanamwabudu Mungu, wanaabudu shetani.
Basenga Imana, hama bagasenga na Shetani.
Au pia ni wazinzi, ni watu wenye hawako waaminifu.
Abo nabo ni n'abasambanyi, ni abantu batizigiwe.
Tupo?
Turiho.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wanatoka kwa Mungu wanaenda kwa mambo mengine.
Bakava ku Mana bakaja mu bindi.
Unaweza kumtegemea shetani na nguvu zake.
Barashobora kwizera Shetani n'inkomezi ziwe.
Au pia wanaitwa wazinzi.
Abo nabo bitwa abasambanyi.
Amen.
Amen.
Wanasema wapasiwe hao watu katikati yenu.
Avuze ati n'aba bantu bameze nk'abo muri mwebwe,
Wakiwa katikati yenu
babaye muri mwebwe,
Waendelee.
Ntibizotuma batera imbere.
Kama wangetoka katikati yenu, wamtegemee Mungu, wamtii Mungu, watafikia mambo mazuri.
Bari kuva muri mwebwe kugira bizere Imana, bumvire Imana, Bazoshikira ibintu vyiza.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wa kutegemewa ni nani?
Uwo kwizerwa ninde?
Ni Mungu tu.
Ni Imana yonyene, sivyo?
Si ni kweli? Haleluya.
Amen.
Sema tahubiri kimafupi kisha tuombe. Wa kutegemewa ni nani?
Reka tugende muri magufi dusenge.
Ni Mungu.
Uwo kumvira ni Imana.
Juu ya nini Mungu ni wa kutegemewa?
Kubera ko Imana ariyo kwizerwa,
Kila kinachoishi chimbuko lake ni Mungu.
ikintu cyose kibayeho intango yacu ni Imana.
Kila chote kilicho na uzima, yeye ndio chimbuko la uzima.
Ikintu cyose gifise ubuzima, wowe niyo ntango y'ubuzima.
Ukitegemea kingine kisicho Mungu, Mungu hafurahi.
Wizeye ikindi kintu atari Imana, Imana ntinezerwa.
Uko muasi.
Uba uri umugarariji.
Hata uombe hautajibiliwa.
Nawe wosenga ntiwokwishurwa.
Nani atupatie mfano wa kitu yenye watu wengine wanaweza kutegemea kama nini?
Ninde yotubwira ikintu abantu bashobora kwizera?
Daji. Kitu gani? Watu wanaweza kutegemea nini ingine yenye Mungu haiwezi kumfurahisha?
Ikindi abantu bokwizera kitanezera Imana?
Nini? Kutegemea dhambi. Dhambi, unategemea dhambi. Unaweza kutegemea pesa, ndio.
Amahera,
Irizi, unaweza kutegemea irizi. Unaweza kutuambia irizi ni nini mama?
igiheko.
Irizi. Mimi sijui irizi vizuri.
Dusobanurira igiheko neza.
Igiheko ni kitu gani?
Ni madawa wanatia ndani ya kitambaa, wanafunga sana nguo, kisha anaweka hapa kama vile protection yake.
Aha. Ah, ndio irizi.
Ngo nico giheko.
Anaweza kupata madawa na mashetani, anaifunga ndani ya kanguo, anaifunga kuuza, anaweka huko ndani.
Avuze ati imiti cyangwa amashetani, agaca ashira mu kanyuzi cyangwa agahuzu, ati no mu kiyunguyungu barambara, agaca yambara, agaca avuga ati iri ryo kinga ryanje.
Hata kukiuno wanafungaga. Anafunga na kukiuno, anasema kama hii ndio kinga yangu. Hiyo ndio irizi.
Icyo nicyo giheko.
Asante sana kutupatia mwangaza.
Urakoze cyane, uraduhaye umuco.
Nani mwingine atatuambia?
Ubundi yotubwira?
Dada?
Shetani.
Shetani. Unaweza kutegemea shetani?
Arashobora kwizera shitani.
Aje, aje.
Par exemple, pako watu wanashuka kuzimu wanaenda tafuta makuta.
Wanaenda kuzimu kutafuta franga.
Ndiyo, ba Freemason par exemple.
Ba Freemason.
Sasa yeye anategemea ile franc-maçonnerie yake itamfikisha fasi.
Aha. Anategemea kama hiyo huyo ulimwengu wa giza au hiyo dini ya kimashetani itamfikisha fasi.
Akizera ko we mashetani bikamushikana bikamushikana habi kugira iterambere rishike.
Inamshusha kwenye shetani iko juu apate bahati ya maendeleo. Ndio Freemason. Ubarikiwe sana. Hao watu wako walikuwa wazee, vijana, wa mama.
Uhezagirwe. Abo bose bariho. Baba ari abatama, ugwaruka, iki.
Ni bengi tupako wazee, pako wabinti wanaenda.
Panaweza kuwa wazee wanaenda, hata wabinti. Na wabinti wanaenda kwa hiyo. Ndio. Haya ya. Ni hatari kabisa. Nilionaga umoye biko vinamuwasha, vinamuomba, vilimuomba baba yake akapana, vikamuomba mama yake akapana, vikaanza kumuomba Bwana akakataa.
Ngo nabonye umwe biriko biramubaba, byamutanze se aratanga na nyina aratanga, bica bimusaba umugabo aranga,
Vikaanza kumpiga, iko na jivua manguo, analalamika yeye peke yeye peke.
bica bitangura kumukubita ariko ariyambura.
Ndio hivyo hivyo inafanyaga hivi.
Nivyo vy'ivyo nyene bikora uko.
Inaombaga sadaka.
Birasaba ibimazi, ugatanga ikimazi, ugatanga iki n'iki, ugatanga n'inda n'ibindi.
Unapanaga sadaka ya damu. Unapana watoto, unapana nini? Unapana hata mamimba na mambo mengine. Asante dada. Unatoa mwangaza mzuri.
Urakoze, uduhaye umuco mwiza.
Na wabinti wadogo wanaendaga,
N'abakobwa bato baragenda, abapapa bakagenda, n'abatama bakagenda.
na wababa wanaenda, hata wazee wanaenda. Asante. Dafofo.
Wengine wanaweza tegemea wafumu.
Ah, wafumu. Unaweza kutuambia wafumu ni wanani?
Abapfumu, ngo tubwire abapfumu abo ari bo.
Kuna wengine wanaweza kutegemea wafumu. Wafumu ni wanani?
Hari uwundi yo kwizera abapfumu.
Wanafanyaga nini?
Abapfumu ni bande? Bagira iki?
Wafumu ni watu wenye wanatumikishaka madawa,
Wanatumikisha madawa,
kisha wanaambia watu kama watawasaidia.
wanaambia watu kama watawasaidia. Lakini wanakuwa na mashetani wale wafumu, wanatumika na shetani na Mungu.
Ngo bakora nka shetani cyangwa nk'Imana.
Nishasikia wengine wanatumikisha, wanasema wanakamata na Biblia, aseme kwa jina la Mungu, lakini wanatumikisha nguvu za giza.
Narumvise abandi bavuga ngo bakoresha Bibiliya, ngo kandi bari n'inkomezi z'umwijima,
Wako ni mashetani.
ngo n'amashetani.
Ah, wafumu.
Abapfumu,
Kumbe na wafumu wanakuwa. Mwa hii quartier wanaweza kuwa.
kumbe n'abapfumu bariyo no muri iyi karitsiye barashobora kuba, no mu Buterere bobayo, no mu Kamenge bobayo, no mu Kigobe bobayo, no ku Mutanga bobayo.
Na Buterere wanaweza kuwa. Na Kamenge wanaweza kuwa. Na Kigobe wanaweza kuwa. Na Mtanga wanaweza kuwa. Kote. Ah, ni watumishi wa Mungu au ni mashetani?
N'abakozi b'Imana, ba shetani, ba shetani.
Mashetani. Sasa kanisa, mtu wa kanisa anaenda kabisa.
None umuntu w'urushengero arajaho kweli?
Kuko watu wa kanisa wanaenda.
Ndiyo, kuna watu wa kanisa wanaendaga.
Ego, hari abo mu rushengero bajayo,
Wanaendaga hadharani au sirini? Sirini.
bagenda mu ibanga.
Sirini ni kwenda wanabunda,
Ngo mu ibanga bagenda barabundabunda, bakagenda
wanaendaga sirini kwa wafumu. Tuone dada yetu kule anainua mkono juu, barikiwe dada.
Kuna watu wanaamini miungu.
Wanaamini miungu.
ngo bizeye ibigirwamana.
Miungu maana yake nini?
Ibigirwamana ni ukuvuga iki?
Miungu maana yake kila kitu kenye akina akiambatane na Mungu.
Ni kitu kenye hakiambatani na Mungu.
Ndiyo, kama iko miungu maana yake wa Mungu, lakini hana Mungu kwa sisi tunaaminia.
Aha. Ndiyo.
Kama iko wafumu, wa masanamu.
Aha. Masanamu,
Kuna watu wengine wanaamini mapanya, manyama,
mapanya, ndiyo. Mang'ombe, manyoka, vitungulu.
mang'ombe.
India wanaabudu kuna Mungu kitunguu,
Umuntu akizera Imana igitunguru, Imana nyozoka,
kuna Mungu nyoka, nao wanaabudiwa. Wengine wanaabudu hata wababu waliokufa.
abandi bagasenga n'abasekuru.
Amen. Hiyo yote inaitwa nini?
Amen.
Miungu.
Ivyo vyitwa ibigirwamana.
Sasa hiyo inaweza kuliko Mungu?
None ivyo birashoboye gusumba Imana?
Kwa nini tuitegemee sasa?
Kubera iki twovyizera none?
Hiyo itatushindia vita.
Ivyo vyotuneshereza intambara?
Mbona shetani baba yao ndio adui yetu?
Ko mbona shetani se waba ari we mwansi wacu,
Atatusaidia aje tena?
azodufasha